Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa kikao cha Tauhid, kikao cha vijana wa Tauhid, kikao ambacho kinahusisha simulizi za baadhi waliosilimu na kujiunga katika dini ya Uislamu, na kwa sababu gani walijiunga na dini ya Uislamu. Leo tuko katika mtaa wa Ruben, tuko na ndugu yetu hapa ambaye atatuelezea majina yake kwanza kabla ya kuwa Muislamu. Kabla ya kuwa Muislamu, ningependa kujua ulikuwa unaitwa nani?
Kwanza
Na sauti kiasi. Naam, ni sawa.
assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa naitwa Simon Mboro. Nilikuwa Mkatoliki.
Kwa hivyo ulikuwa unaitwa Simon Bolo, ulikuwa Mkatoliki.
Ndio. Naam.
Hivi kwanza ulipokuwa Mkatoliki, kweli ulikuwa unashiriki kanisa, ulikuwa unaenda kanisa ama ulikuwa Mkatoliki jina? Unajua siku hizi kuna wengine unasikia mimi ni Mkristo Mkatoliki, lakini kanisani haendi.
Nilikuwa committed sana.
Naam.
Nilikuwa mpaka nimebatizwa.
Naam.
Nilikuwa altar boy.
Naam. Kwa hivyo ulikuwa uko ndani ndani kabisa kama wanavyosema.
Ndio.
Hivi kipi kilichokuvutia mpaka ukatoka katika Katoliki ukawa Muislamu?
Kwanza
Naam.
inafaa kila mtu ajue kwamba kuna ile freedom of worship ambayo pia iko kwenye katiba ya Kenya.
Naam. Naam.
Na mtu anapobaleghe
Naam.
huhitaji kufuata dini ambayo umerithi kutoka kwa wazazi wako, kwa sababu kuna ile inheritance of religion.
Naam. Kwa hivyo wewe Ukristo ilikuwa ni by inheritance.
Ndio, kwa sababu
Ni vile umekuta baba, mama, madugu wako kule ndani.
babu ya babu yangu, babangu, ndio ni kama urithi.
Kwa hivyo ilikuwa dini ya urithi, sio dini ya kujiamulia.
Ndio.
Na kipi kilichokufurahisha katika Uislamu ama ni nini uliona katika dini? Unajua wengine wanasema ili mtu awe Muislamu anapewa pesa. Wengine wanasema hivyo, kunao husema mpaka mpewe pesa mingi. Kwanza kuna jamaa anaitwa Dasha anasema kwanza Waislamu yani ili uwe Muislamu unaidio pesa, unapewa mapesa. Hivyo ndivyo wanavyopotosha watu. Wengine wanasema pengine ule alisilimu kwa sababu kapata msichana mrembo, akaambiwa kama unataka kunioa mpaka uwe Muislamu. Kipi kilichokufurahisha? Je, ulipewa pesa ama ulipewa binti?
Hamna chochote nilichopewa.
Naam.
Kwanza ujue dini ni njia yako na uamuzi wako pia,
Naam. Naam.
hulazimishwi.
Naam.
Kwa hivyo mimi kuwa Muislamu si kama niliahidiwa chochote ama kupewa chochote ama mali yote, ni kwa jinsi nilivyokuwa.
Naam. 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 Aha.
Ndio. Kilichonifurahisha sana ni sheria ambazo wanazo Waislamu.
Naam.
Kabla sijakuwa Muislamu, unajua nilikuwa napata kuna ile yani ile mhadhara wa Wakristo na Waislamu.
Naam. Na Waislamu. Oh, ulikuwa unahudhuria mihadhara.
Wakati huo ni kabla sijakuwa Muislamu.
Naam.
Nikaona kwamba pasta moja amesilimu, amekonvert akawa Muislamu.
Naam. Naam.
Lakini nikajiuliza maswali mengi, vipi mtu kama huyu ambaye ana waumini wake kanisa lake, ana waumini wake, anaamua kutoka kwenye kanisa anaingia katika Uislamu?
Naam. Msikiti.
Ndio basi nikaanza kufanya uchunguzi hapo hapo.
Naam.
Nikaanza kusoma vitabu vya Waislamu.
Naam.
Kuna vile vitabu ambavyo ni vya hadithi na pia Qur'an ambayo imetafsiriwa.
Naam. Naam.
Nikaona kweli ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake.
Naam.
Ndio.
Katika kusoma kwako Qur'ani, ni maneno yapi yaliyokuvutia sana? Maana mimi najua umesoma soma, ulisoma kiasi. Ni maneno gani yaliyokuvutia mpaka ukaona kweli hapa sasa mpaka nisilimu?
Kwanza tukianza na Suratul Bakara ambapo kuna aya inasema hakika hichi ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam. Naam.
Sasa Nataka kuingia ndani kabisa.
Naam.
Lakini hii ilinichukua muda mrefu.
Naam.
Ndio basi nikapata maneno mazuri mazuri, sitayataja.
Naam. Naam.
Ndio basi nikaamua nije niwe Muislamu moja kwa moja.
Na ulisilimu mwaka gani?
Mwaka 2008.
2008. So tangu kuwe Muislamu uko na miaka takriban 12 kwa sasa.
12.
Uliposilimu ni changamoto gani pengine ulipata katika Uislamu? Pengine upande wa family, upande wa wazazi, kuna changamoto yoyote uliyopitia?
Haswa upande wa wazazi, wazazi wangu wako na shida yote.
Naam. Naam.
Sababu mimi na mzazi mmoja tu, baba yangu.
Naam.
Lakini watu wa ukoo, unajua wengi ni mapastors.
Naam.
Wote wakawa kwa against.
Naam. Naam. Katika hii dini ama katika kuingia kwako Uislamu, nadhani uko na madugu, uko na madada. Umesilimu wewe peke yako ama kuna wengine waliosilimu katika familia yenu?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wengi wetu katika familia yangu walipata hiyo guide.
Naam. Naam.
Ndugu yangu mkubwa ambaye ni Abdul Karim alisilimu.
Naam. Naam. Naam.
Yusuf, unamfahamu yule mfupi.
Yule kijana yuko Marekani.
Naam.
Naam.
Na yule pia ambaye alikuwa ananifuata lakini bahati mbaya akaaga.
Akaaga, alitangulia mbele za haki.
Kweli.
Naam.
Na yule mkubwa pia, yani wote walikumbatia Uislamu.
Mungu. Naam. So madugu zako wote washaingia katika Uislamu.
Washakubali Uislamu, mpaka baba yangu pia yeye alikubali Uislamu na
Naam. Nakumbuka baba yako nilimsilimisha mimi. Nakumbuka niliweza kumsilimisha baba na akaingia katika Uislamu. Hivi katika wakati huu wa Ramadhani ni changamoto gani unazozipata ndugu yangu? Unajua sasa hivi tuko katika mwezi wa Ramadhani, naona hii ndio sehemu yako ya kazi.
kweli. Hii ndio sehemu ya kazi, na ukiangalia unaona kwamba imetulia tu.
Imetulia.
Hamna chochote kinachofanyika hapa.
Naam.
Kwa hivyo changamoto ziko mingi
Kwani mnafanya kazi gani kwanza?
hapa. Si huyeyusha vyuma.
Naam.
Kuna zile chuma za majiko.
Naam.
Unajua kazi yetu haswa ni ya mashule.
Naam.
Na saa hizi mashule zimefungwa.
Naam.
Sasa kazi hamna kabisa.
So mnatengeneza majiko na vichungi ambazo zinatumika kule kupikia wanafunzi kule ndani ya shule.
Ndio.
Na sasa hivi vile shule zimefungwa kwa sababu ya corona, hamna kazi.
Sasa kazi imekuwa hamna kabisa.
Na ili waelewe hii ni kazi yako ama wewe ni mwajiriwa?
Mimi ni mwajiriwa.
Naam, naam, naam. So kutoka corona ikuje, kazi imesimama, huna kazi.
Kazi imekuwa ni balaa.
Hivi unaweza kujimudu vipi katika iftari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Sasa hapo kuna changamoto kubwa sana.
Naam.
Kwa sababu unajua kazi kama hii si ati ni kazi ya kila siku.
Naam.
So unapata ile pesa ambayo unapata ya kujimudu labda siku moja, siku mbili hivi.
Naam. Naam.
Siku nyingine kuwa ndio imesimama.
Na sasa hivi kazi ndio hiyo imesimama kabisa. Naam. So sasa hivi katika mwezi wa Ramadhani changamoto ile kubwa sana ni ile
Sasa iftar kweli.
iftari. Naam. Na hapa katika hii garage vijana walioingia kama katika dini ni kama wangapi hapa?
Kuna baadhi yao, kuna vijana kama 7 hivi.
Naam. Ndio wameingia katika dini. Na changamoto ni hiyo hiyo upande wa iftari.
Changamoto ni hiyo hiyo.
Ndugu zangu Waislamu, kama mnavyosikia, hawa ni vijana ambao sio waombaji, ni vijana ambao wamezoea kufanya kazi zao na kukula jasho yao. Huyu Hussein kazi yao ndio hii, wanayeusha chuma, wanatengeneza majiko yanayotumika kupika kule kwenye mashule, wanatengeneza zile vichungi za hizo jiko. Sasa hivi imekuwa ni mtihani, changamoto imekuwa kubwa kwa sababu sasa hivi hakuna kazi ile ya kuweza kujimudu na kupata iftari. Iftari inakuwa ni bahati nasibu, mara kupata mara kukosa, ama ukipata unapata kidogo, ndio inakuwa mtihani. Ndugu zangu Waislamu, tunaomba kwa unyenyekevu, kama umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia riziki za halali. Kuna wale vijana wengine Mwihoko tumewafanya mpango, wanazidi kupata iftari yao, wanafuturu kwa pamoja. Hapa pia hawa ni ndugu zetu, najua huyu Hussein, najua ndugu zake waliosilimu wote, mpaka yule aliyetangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu ampatie kauli thabiti mbele za zake na amjalie Jannatul Firdaus, kwa sababu mimi najua kifo chake kilikuwa ni dhuluma na ilikuwa sio haki, na tunaelewa sio mengi. Unajua vijana wanapitia mitihani mikubwa sana. Yule kijana habari zake na za kifo chake ilikuwa ni katika dhuluma, japokuwa ni sababu tu, haifikii mtu msiba isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, lakini ilikuwa ni katika dhuluma, ilikuwa sio haki. Nadhani tukikumbuka wakati ule msiba ulipofika. So ndugu zangu Waislamu, vijana ndio hawa wanakuwa wengi wanaingia katika dini, na tunawaletea vijana wenyewe wanasimulia hali zao na habari zao wenyewe, ndio wenyewe wanasema kama kuna matatizo wanazungumza wao wenyewe, sio sisi tunawasemea, pengine tunasema kwamba wanahitaji. Wao wenyewe ndio wanazungumza, wanasema kwamba wanahitajia. So ndugu zangu Waislamu, namba ya simu iko hapo, namba ya amiri wa dawa ambaye ni mimi Yusuf Wambugu. Ikiwa uko na chochote kwa ajili ya ndugu yetu Hussein na wenzake, tunakaribisha kila kitu na Mwenyezi Mungu atawabariki. Ama Hussein, una wazo gani kwanza ungependa kuambia wale ambao pengine mtu alikuwa anataka kuwa Muislamu lakini pengine hajaamua na pengine ako na porojo na kashfa ambazo zinawekelewa Uislamu, ni ujumbe upi ungependa kuwapatia?
Kwanza ningependa kuwafahamisha wasiokuwa Waislamu kwamba Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya amani.
Naam. Naam. Naam.
Tena sisi Waislamu huwa tunashirikiana kwa pamoja.
Naam.
Ukiwa na labda pengine una changamoto, challenges katika maisha yako, Waislamu watakusaidia.
Naam. Naam.
Na kama pengine unaweza kuwa labda unaogopa wazazi wako na labda ushafikisha umri wako labda miaka 18, tayari ushabarege, na usiwafuate wazazi wako katika dini, jiamulie mwenyewe, kwa sababu dini ndio itakayokuongoza kwenda kwa Allah.
Naam. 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 So nauliza Bwana Hussein,
Naam.
kando na hizi changamoto ambazo tunazungumzia hapa na mengine mengi, hivi kwa sasa hivi umetueleza kazi imesimama na nini, unajihusisha na shughuli gani kwa sasa?
Kazi yote sasa inapatikana kidogo kidogo, japo kwa uchache.
Naam. Naam.
Pia unajua pia wengine wenye kufanya kazi kama hizo pia wana uhaba wa pesa.
Naam.
Sasa kwa ile kidogo ambayo iko unafanyia angalau usukume masiku.
Naam, naam. Hivi kutoka ulipokuja ukawa Muislamu, uliwahi kufuatilia elimu? Umefuatilia dini, umesoma Qur'ani kiasi, ama umekuwa tu Muislamu hiyo miaka tu 12 ukawa wewe tu ni Muislamu?
Unajua siku hizi mambo siku hizi mengi ni digital.
Naam.
Na hizi lugha za Kiarabu ambazo mtu husoma online.
Naam.
Nimekuwa nikijihusisha mara kwa mara na kidogo Kiarabu kiasi nafahamu, Korani nasoma, na waswalisha hapa baadhi ya, yani wale ambao ni Waislamu hapa, sisi huswali pamoja hapa, pengine kama yule ambaye ni kiongozi wetu hapa Nurdin hayupo, mimi nawaswalisha hapa.
Naam. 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 Vijana. Naam. Naam. Unaswalisha hapa. Kwa hivyo Allah amekujalia mpaka unakuwa na uwezo pia unaweza ongoza wengine katika sala na bado unazidi kusoma Qur'ani.
Nazidi kusoma.
Hivi umehifadhi juzuu ama sura kadhaa ama katika hifadhi yako umefikisha kiwango kama gani?
Na alhamdulillah naendelea tu taratibu tu kuhifadhi na sura kama 25 hivi ambazo nimehifadhi na nazidi tu kuhifadhi.
Naam. Na unazidi kuhifadhi na unajisomea Qur'ani mwenyewe. So wewe at least ni mtu ambaye hata ukiwa mahala kivyako ibada utaswali kivyako, utachukua masaf, utasoma mwenyewe, uko sawa kiuhakika. Maana unajua elimu, kila mwenye elimu kuna elimu zaidi, na pia elimu tunasoma tu polepole, hakuna mtu alizaliwa akijua.
Kweli.
So una upande huu hata hakuna changamoto upande wa sala. Najua kama nilivyoacha kwa muda, wakati mwingine tulikuwa pamoja, nakumbuka sala tano wewe ulikuwa umezihifadhi, na mpaka sasa natumai kwamba unaendeleza na ibada za sala kama ulivyosema, hata unaongoza watu katika sala.
Kweli.
So ndugu zangu Waislamu, hizo ni baadhi ya simulizi tunazosimuliwa na ndugu zetu Huyu ni ndugu yetu Hussein, ako na ndugu zake wengine pia ambao wameingia katika dini, kina Abdul Karim, kuna mwingine yule Yusuf, kuna wako vijana kadha ambao wameingia katika dini.
Yaqub.
So ndugu zangu Waislamu, changamoto ambayo inapatikana katika maeneo haya, hawa vijana pia walikuwa wakiweza kujifutulisha katika mwezi wa Ramadhani, walikuwa hawahitaji msaada wowote, lakini kwa sasa wanatuhitajia sisi Waislamu. So kama utapata ujumbe huu, wewe jitolelee. Huyu kijana kama huyu mmoja akipata hata shilingi 5,000 zitamsukuma katika iftari, ama sio kweli ustadhi?
Kweli kabisa.
Zitamsaidia katika iftari na mwingine apate hivyo, kwa sababu hii ni sehemu ya kazi baada ya saa 12, kwa sababu ya kafyu iliyoko hapa Kenya, inabidi watu wanatawanyika na kuelekea manyumbani kwao. So insha Allah, ndugu zangu Waislamu, tukiweza kuwasimamia hawa, hususan kama huyu akipata elfu zake 5, 10, insha Allah itakuwa zitamsukuma katika dawa. Kwa hivyo kama wewe umejaliwa na uko na uweza, insha Allah jitolelee. Hatutafikia wema hasa mpaka tutoe katika yale yaliyotupatia Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na pia kabla sijasahau, mimi hutembea na zawadi ninapotembelea ndugu zangu waliosilimu, na mimi pia wakusilimu, nimeingia katika dini na Allah subhanahu wa ta'ala ameniongoza, na ndio napenda wanaoingia katika dini. Hii ni kanzu kutoka katika nchi ya Oman, zimejitolelea. Kuna ndugu aliyejitolelea kwa ajili ya wanaoingia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu amtakabalie thawabu yake insha Allah. Na pia wanaojitolelea katika nchi za ng'ambo, nchi za Warabuni, South Africa, huko Southern Sudan na katika nchi yetu ya Kenya. Maana Kenya pia kuna mujahidina, kuna maansarullah wanaojitolelea kwa ajili ya ndugu zetu waliosilimu. Mwenyezi Mungu awabariki na awafungulie milango ya riziki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuhojiana na Ustadhi Hussein hapo, kijana ambaye ameingia katika dini, leo tuko ama tumempata Ustadhi Nuruddin ambaye ndiye kiongozi wao katika area hii, ambaye anawaongoza katika ibada za sala na mengineo, na pia kuwapatia elimu wenye nafasi. Ustadhi, ningependa kwanza ujitambulishe kwa majina, ustadhi wangu.
Kwa majina naitwa Ustadh Nurdin Abdallah, naishi maeneo ya Ruben.
Naam. Naam.
Kuna wanafunzi kadhaa kama 9 hivi, lakini kwa sasa hawapo area na wameenda kutafuta hali zao za kawaida za maisha,
Naam. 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 Naam.
kwa sababu hata mimi pamoja nao wanafunzi tunafanya kazi sehemu moja, na hiyo sehemu tunategemea hamna mapato kwa sasa, kwa sababu kazi ya hii ugonjwa corona ingie, mapato yetu yameenda chini, na wanakuja time za swala tunaswali mwenye ako karibu, alafu jioni after time ya swala ikifika tunakusanyika pamoja tunaswali.
Naam. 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 Naam.
Ile kitu kidogo yenye Mungu ametujalia tunagawanya.
Naam.
Ule mwenye amepata at least 200, 300 anamwachia mwingine 100.
Naam. So changamoto ulionayo kwa sasa hivi na hawa vijana katika maeneo haya haswa ni changamoto gani?
Changamoto ni na changamoto kubwa ni upande wa kazi imeenda chini, hakuna mapato yani ya kuwatoshelezesha kujikimu kimaisha kwa saa hii.
Naam. Naam. Naam.
Kabla hapo hiyo ugonjwa mambo yalikuwa yanaenda vizuri, tunaenda kibarua, tunafanya kazi pamoja wote.
So mnafanya hii kazi tu pia. Naam, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Unaposema changamoto ni kutojiweza kujikimu, na mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajua kwamba watu wako katika funga, ustadh, na wanachohitajia zaidi watu baada ya funga ni iftar.
Naam. Naam. Ni iftar.
Naam, hivi hawa vijana wako 9 wanafuturu vipi?
Naam. Vijana wangu 9, kila mtu yuko kwake, sikai na wao, wanafanya kukuja ile matime yenye tumepanga.
Naam. Naam. Na hali zao katika iftari ziko vipi?
Hali sio mzuri, siwezi sema wako sawa, kwa sababu mahali tunategemea tunapata kibarua, kibarua hamna kwa sasa hivi.
Naam. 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 Naam.
Vijana hao ni wa kusilimu ama ni
Na hao vijana ulionao ni wameingia katika dini ama ni wazaliwa?
Wote wameingia katika dini, si wenyeji wa kuzaliwa katika Uislamu wameingia, na kulingana na sheria hatubagui wameingia leo ama kesho, jana, wote tunachukulia pamoja, ni ndugu zetu na ni wanafunzi wangu, tunaendelea na wao kusoma, kufundishana.
Naam. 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 Naam.
Ile time tunapata kidogo kidogo, kila mtu mwenye akona uwezo kwa kumsaidia mwenzake anamsaidia.
Naam. Naam, naam, naam.
Ya, tuko katika hiyo hali kwa sasa hivi.
So inshallah, ikiwa kuna uwezekano pengine Waislamu wakajitolelea, pengine tukapata chakula hivi, itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa hao vijana.
Kwa ukweli kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni nafasi nzuri na wametupatia chanzo cha kukaa chini na kusoma zaidi, kwa sababu tunajua tukisoma tunajua zaidi na hatuna haja, yani hatuna nani, hatuna wasiwasi ya kuwa jioni ikifika tutakula nini.
Naam. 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 Naam.
Sawa, tunakula kirahisi.
So saa hii vijana wametawanyika kwa sababu kuna wasiwasi, haijulikani kile watakula.
Wengine wameoa, wako na familia, si vijana wadogo wadogo, watu wote wenye wako na majukumu
Naam. Naam. Wako na majukumu ya kulisha family.
kulisha familia na kulipa nyumba zao.
So wakipata pengine, kwa mfano wakipata vyakula na nini, itakuwa kidogo kuna utulivu kiasi.
So kuna utulivu kidogo wa moyo utaingia na wataendelea kufanya juhudi za kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watajitolea siku zote kama walivyojitolea wenyewe kuamua kuislimu na kunifuata kuniambia, bana, sisi tumeslimu na hatuna uwezo wa kwenda wapi mbali kwenda kusoma kama vile Eastleigh kule, ama waende town kule Park Road wasome, ama waende Majengo, ni mbali kulingana na makazi yenye nafanya.
Naam. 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 Naam.
Mimi nimejitolea kuwa na wao hapa. Ile time wakipata wananipigia simu, wewe tuko area, njoo, tuko hapa hivi mahali tunakutania hapa.
Naam. Naam.
Hapa ndio maskani yetu tunakutania. Kama kuna shughuli tunapiga wote, kama kuna shughuli kila mtu anaenda kivyake.
Naam. Naam. Anatawanyika kivyake.
Lakini jioni magharibi tunafanya ibada hapa. Tuko na sehemu yetu ya ibada inshallah.
Naam, naam, naam. Na natumai unajua kwa sasa haikubaliki mikutano mikubwa, ni hao vijana tu kidogo, na mnafanya ile sheria, mnapita ile sheria ya Wizara ya Afya, ile kukaa 1.5 mita hivi kiasi na kuvaa barakoa.
kando kando,
Ndio.
Hayo ni mambo ya muhimu katika msimu kama huu wa corona, ila Allah ataiondoa tu inshallah, itashindwa.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
So inshallah sisi tunawaomba Waislamu, na Waislamu wanatazama dunia nzima.
Naam.
Hii ukumbi wa Tauhid unatazamwa dunia nzima. So ikiwa kuna Muislamu ameguzwa mahala, ajue kwamba kuna vijana wengine 9 kando na wale wengine tuko na kule walikuwa 7 wamefikia 10, lakini alhamdulillah hao tuliwafanyia mpango, wako na chakula karibu ya siku 20. Kile kiko tutawafanyia mpango ya kumalizia huko. Hawa hapa wa ustadhi hapa nao tuwafanyie mpango, ndugu zangu Waislamu, tupate mchele, tupate unga, tupate unga badali kadhaa. Kila kijana akipata badali moja ya unga apate mchele gunia kilo 25, au vijana 9, mafuta ya kilo 10.
mafuta, sukari,
Unaona? So tunahitaji takriban badal 10 za unga wa ngano, mchele kilo 25, gunia ya kilo 25 10, Tunahitaji tupate angalau pia sukari, mafuta ya lita 10,
mtungi 10 hizo ambazo ni lita 10 10.
mtungi 10, lita 10 10. Hizo ndizo bajeti ambazo tunatarajia kama itawezekana mjitolelee ili hawa vijana waweze kunufaika. Na aliyoko mbele yetu ni ustadhi, ndiye kiongozi wao ambaye kidogo anawaelekeza katika dini. Yeye ni msomi wa dini, japokuwa kila msomi kuna msomi zaidi yake, lakini kwa hawa vijana yeye ndiye msomi, ndiye mwalimu wao, ni ustadhi wa madrasa, amekuwa na hawa vijana.
Msomi zaidi yake, naam. Kullu alim fawqa dhi alim, naam. Naam.
Kwa hivyo ndugu zangu, tumsapotini ustadhi. Namba ya simu iko hapo, ukiweza kununua gunia moja ya mchele inauzwa 2500 kwa kila gunia. Ukiweza gunia mbili, gunia tatu, kile utaweza. Sisi tunataka bajeti yetu ni gunia 10 za kilo 25, tupate kilo Unga badel 10 ya ngano, tupate mafuta ya lita 10, mitungi 10. Insha Allah itaweza kuwasukuma kwa Ramadhani mzima.
Biolojia uko mteja, uko mteja.
So insha Allah kama unasikiza huo mwito, ndugu zangu Waislamu, tufanyeni bidii na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatubariki.
Walai, walai nipigie, niko mteja.
Allah ndiye mwenye uwezo wa kila kitu na yeye ndiye tunategemea malipo yake.
Labda network.
Already amenunua nafsi zetu na mali zetu. So wewe ukizuia unazuia mali ya Allah na utaenda kuulizwa. Chochote ulichopewa Allah atakuuliza. Neema yoyote uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala utaenda ulizwa. Tutaulizwa ujana wetu tulitumia ni vipi? Kila kitu tutaulizwa. Kabla ya haya tutoeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah Allah atatubariki, na tunamuomba Allah tutakabalie saumu zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atuondolee maradhi ya kila aina, maradhi kama haya ya balaa ambayo yameingia duniani, Mungu atuondolee. Kuna wenye maradhi za malaria, Mwenyezi Mungu aondoe hiyo maradhi ya malaria. Kuna wenye maradhi mbalimbali, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondolea, atutakabalie saumu zetu, na insha Allah amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Insha Allah tutakapopata hizo vitu tutaziweka kwa gari, tutazileta hapa, mtaona mpaka sehemu yenyewe namna ilivyo, tutazigawia hapa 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 tu, ndipo tutamkabidhia ustadhi kwa ushahidi, alafu tutawawekea muone kabisa ile amana imekwisha kufika. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii inaweza rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukizidi pia kuwaletea kikao cha wahubiri wa Tauhid, ikiwa ni kikao cha simulizi za baadhi ya waliosilimu. Na kila wakati kabla ya kumhoji na kuzungumza na aliyesilimu, huwa napenda sana kufahamisha wafuatiliaji pia mimi nimesilimu na nimeingia katika dini, japokuwa ni miaka mingi kadha huko nyuma. Maana wengine huwa wanaona shida kutambulisha dini yao, na Uislamu ni neema. Tunaambiwa wa ama bi neemati rabbika fahadith, tuhadithie neema ya Uislamu. Pia tuko na mgeni wetu mwingine hapa na sisi ndiyo kama tumekuwa kama wageni, japokuwa ni wenyeji katika maeneo haya pia. Ningependa kwanza tumfahamu ndugu yetu hapa, na ningependa kwanza tukufahamu kwa jina la kabla ya kuwa Muislamu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, kabla sijasilimu nilikuwa naitwa Kennedy Wafula
Naam. Naam. Kennedy Wafula, ina maana ni Waingo.
Waingo
Nyumbani ni kule Western.
kule Western.
Mashaallah, ulikuwa unaitwa Kennedy Wafula.
Naam.
Hivi kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaenda kanisa yoyote ama ulikuwa kafiri tu?
Nilikuwa nashiriki kwenye kanisa.
Naam.
Naam.
Kanisa yako ilikuwa inaitwa
Kanisa ilikuwa ni SDA.
SDA. Unasikia? Huyu alikuwa msabato halisi, alikuwa SDA.
Naam.
Kinadasha wasikize hapa, mwenzao mmoja alitoka huko. Hivi nauliza,
Naam.
SDA uliwahi kubatizwa katika hiyo kanisa?
Nilibatizwa
Ulibatizwa mwaka gani?
mwaka mbeleni nikiwa mdogo.
Naam. Kumaanisha wewe umezaliwa ukiwa katika kanisa ya SDA.
Ndio.
Sio kwamba ni kitu ambayo pengine ulikuja kuingia. Ina maana family wote kule ni SDA, baba na mama.
Sio, ndio. SDA. Ndio.
Na hivi ulisilimu mwaka gani?
Hivi nilikuja nikasilimu miaka ya 90 kule.
1990. Na kipi kilikufanya mpaka ukaondoka SDA ukawa Muislamu?
Kuwa Muislamu kwangu, nilipenda Uislamu.
Naam. Naam.
Na kwa mara nyingi nilikuwa na marafiki ambao walikuwa Waislamu, wakinifanya mambo hayo.
Naam. Naam. Ndio. Oha. So ni katika mapenzi ya kupenda Uislamu, ni kipi haswa kilichokuvutia katika ile hii dini ya Uislamu?
Naam.
Kwa sababu kuna vitu vingi vinavutia. Pengine uliona binti mzuri ukaona hapa paka ni silimu nimpate yule. Kipi kilikuvutia?
Kilichonivutia kwa kweli niliupenda umoja wa Uislamu, na kwa kuwa pia Mienendo ya Kiislamu, njia yote bila ya tabia yao pia ilinivutia sana.
Naam. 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 Tabia zao. Naam. Sawa sawa. Na hivi uliposilimu, maana nimesikia umetoka katika dhehebu kuu ya SDA ndio ukuwe Muislamu.
Ndio. Naam.
Kuna changamoto gani ulipata kwa family? Kuna changamoto ulipata ama ilikuwa tu ni sawa?
Changamoto huko ndio nilijaribu kubaguliwa nini, lakini baadaye walikuja wakakubali,
Ndio. Naam. Walikuwa kikubagua vipi? Kwani waliuelewa Uislamu vipi?
kuja kuelewa Uislamu.
Naam.
Isipokuwa kuelewa naelewa Uislamu kwa sababu mahali tulikuwa naishi, tunaishi imezingirwa na Waislamu
Naam. Naam. Ni area gani hiyo?
area ya Kibera, na kulikuwa na
Naam. Aha.
sasa pia kwa mbali walikuwa naelewa Kiislamu ndio, lakini mimi nilivutiwa zaidi ndio.
Naam. Naam. Na mpaka saa hii katika family kuna mtu mwingine amesilimu ama ni wewe peke yako?
Sawa, ndugu zangu pia nao ndugu zangu wawili pia wamesilimu,
Ah. Nao pia walikuwa washirika wa SDA?
walikuwa wote
Walikuwa naenda SDA bado?
ndio
Kwa hivyo kuna ndugu zako wengine wawili walitoka kanisa ya SDA wakaingia katika Uislamu.
wakaingia Uislamu.
Hivi tokea ukuwe Muislamu, unaiona aje hii dini kwa hiyo miaka? Maana nimesikia hata ulisilimu kabla yangu mimi.
Naam.
Naam.
Hivi naona tofauti kubwa, na mara nyingi napenda umoja ya Waislamu, na kilichonifurahisha kwa Muislamu ni Muislamu, awe wapi, afike Mombasa, afike Uganda, awe Tanzania, Muislamu ni Muislamu.
Naam. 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 Naam.
Hiyo ndio hamna tofauti.
Hakuna tofauti. Sio kama ukitoka hapa ukiwa SDA, ukienda China kuna SDA kweli?
Sioni
Eh?
kama kuna
Ukienda SDA China unachanganyikiwa.
unachanganyikiwa.
Lakini Uislamu nakuta ni ule ule kila mahala.
Uislamu ni ule ule.
So ndio ukapenda Uislamu na bado unazidi kufuatilia Uislamu.
Naam.
Hivi umefanikiwa kuoa?
Nimeoa, nao mke na watoto.
Naam. Watoto wangapi?
Watoto nimefanikiwa kupata watoto wawili.
Naam.
Naam.
Na wote ni Waislamu.
Wote ni Waislamu.
Mke ni Muislamu pia.
Mke ni Muislamu.
Mashaallah. Kwa hivyo hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kuna changamoto yoyote ambayo pengine imekupata wakati huu wa corona? Kuna changamoto yoyote unaweza pengine kutueleza na kueleza Waislamu?
Changamoto huko kwa sababu wakati wa corona, wakati huu wa janga la corona
Naam.
kumekuwa na changamoto, kazi kupungua na hali ya kifedha
Naam. Kazi imepungua kila mahala na hali ya kifedha imepungua.
kila mahali. Ndio.
Hivi unaendeleaje na futari wewe na familia yako, mko sawa?
Nashukuru
Naam.
sioni kama tumeanguka vile, lakini tuko sawa.
Mko sawa.
Naam.
Mashaallah. Kwa hivyo huyo ndio ndugu yetu. Uliposilimu uliitwa jina gani?
Kennedy Wafula.
Kabla ya kusilimu Kennedy Wafula.
Naam.
Na ulipokuwa Muislamu?
Nilikuwa Muislamu, kwa sasa naitwa Abdullahi Muhammad.
Abdullahi Muhammad.
Naam.
So sasa hivi wewe ni Muislamu unaitwa Abdullahi Muhammad.
Ndio.
So kama ulivyomsikia ndugu yetu Abdullahi Muhammad, yeye hana mengi ya kuelezea, hali yake kiftari yuko sawa, na huu ndio ukweli. Wakati wote ukweli unaokoa na ukweli unasaidia.
Naam.
Yeye changamoto yake ni ile kazi tu imepungua, lakini bado anapata riziki kwa uwezo wa Allah, anapata huku na kule, anang'ang'ana na watoto wanapata chakula.
Naam.
Na tunakuombea Mungu azidi kukubariki wewe na familia yako na azidi kukuongoza.
Naam. Naam.
Hivi unaweza kuwa na ujumbe kwa wale ambao sio Waislamu, ungependa kuwaambia nini?
Kwa wale wasio Waislamu nawakaribisha kuje kwenye dini la Islamu, kwa kuwa hili ni dini la haki na ni dini la ukweli.
Naam. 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 Sawa sawa.
Naam.
Huo ndio ujumbe ambao anapeana Abdullahi Muhammad, anawaeleza ndugu zetu ambao sio Waislamu, karibuni sana katika Uislamu, kwani ndio dini ya haki na dini ya ukweli.
So tokeni huko wa SDA, kanisa limezidi kupungua. Huyu alisilimu, ndugu zake wawili wametoka SDA. Dasha toka huko kama unataka uogofu. Tokeni huko kina Onyango, maana huko hakuna lolote. Haki iko katika dini ya Uislamu. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.